Halo, habari za leo, karibuni tena Pedals and Roses Stories. Ni mwendelezo wa historia ya maisha yangu na VVU. Kwa hiyo leo nimezungumzia faida za kutumia dawa za ARV au ART. Ninataka nikupe moyo wewe mwathirika ambaye ndo kwanza umegundulika ukiwa na maambukizi ya VVU na umeambiwa utumie dawa za ARV au ART. Nachotaka kukuambia ni kwamba sikiliza utaalamu wa daktari, sikiliza utaalamu wa wafamasia wanaokupatia dawa. Usije ukasikiliza maneno ya watu watakapokuambia dawa za ARV ni mbaya, zinanenepesha, zinabadilisha umbo la mwili, zina side effect. Ngoja nikwambie kwamba kila aina yoyote ile ya dawa ina madhara mwilini na miili yetu inatofautiana. Dawa inayonifaa mimi inaweza isimfae mtu mwingine au isikufae wewe. Kwa hiyo daktari anapokuandikia dawa anakuwa tayari ameshakupima na ameshajua kabisa kwamba hauna allergy na hizo dawa na ni nzuri kwa upande wako kuzitumia. Endapo ndo kwanza umeanza kuzitumia, kama utaona dalili labda pengine unapata homa, unapata labda rashes, yani vipele vipele, unajisikia tu kwamba sio kawaida, ni afadhali usiache dawa kimya kimya. Rudi kwa daktari, muelezee yale ambayo yamekusibu ili daktari aweze kuangalia utaratibu mwingine wa kukubadilishia dawa na akupe dawa nyingine ambazo zitakusaidia. Lakini usije ukaacha dawa wewe mwenyewe bila ushauri wa daktari au mfamasia. Dawa zinasaidia, asikudanganye mtu. Ukiacha kutumia dawa za ARV, ujue kwamba kinga yako ya mwili itaendelea kushambuliwa na VVU, virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Unaona, ni virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Kwa hiyo ukiacha kutumia dawa za ARV, hivi virusi hivi vitakwenda kushambulia kinga yako ya mwili, na vitakapokuwa vinazidi kuishambulia kinga yako ya mwili, vitakuwa vinazaliana mwilini. Vinapozaliana mwilini, vile vinapozaliwa vinakwenda tena vinatafuta kinga yako ya mwili nyingine, vinashambulia. Kwa hiyo matokeo yake utajikuta kwamba kinga yako ya mwili itashambuliwa mpaka itakwisha, virusi vitabaki mwilini mwako vimejitawala sasa vyenyewe. Kwa hiyo kwa sababu mwili hauna kinga, utakuwa sasa wewe mwili wako ni kama jalala la kushambuliwa na magonjwa yoyote yale nyemelezi. Magonjwa nyemelezi, magonjwa mazito mazito, magonjwa yani hata ikija malaria tu itakuwa haitibiki kwa sababu mwili wako hauna kinga ya kutosha. Mwili wako hauna kinga ya mwili kuweza kupambana na magonjwa. Kwa hiyo vilivyoko mwilini mwako ni virusi. Kwa hiyo virusi vimeufanya mwili wako uwe jalala la magonjwa. Kwa hiyo hata ukipata malaria haitotibika kwa sababu mwili ni jalala. Kwa hiyo mimi ninachokuambia mwathirika, usiache kunywa dawa. Na yule ambaye wewe umeacha kunywa dawa, ukikutana na video hii, ninakusisitiza kama dawa zako ulikuwa umezificha, basi chukua dawa zako uanze kutumia dawa zako kama kawaida. Usiache dawa bila kushauriana na daktari. Mpaka sasa hivi hakuna tiba, lakini wataalamu wamefanya kazi usiku na mchana mpaka kufikia VVU viko undetectable. Ndani ya siku 90 umetumia dawa zako vizuri, VVU vinakuwa undetectable. Ukitaka kuwa na familia utakuwa na familia, utaoa, utaolewa, utazaa watoto ambao hawana maambukizi ya VVU. Kwa hiyo hili ndo niliona nije nilizungumzie leo, yani kuwapa moyo waathirika wapya na wale ambao wamekata tamaa ya kumeza dawa kila siku. Usichoke kumeza dawa. Unapoacha kumeza dawa unavifanya VVU viwe sugu. Vikisha kuwa sugu vitakuwa havisikii tena dawa, na kama havisikii dawa basi kuvidhibiti mwilini mwako itakuwa ni shida, vitakuwa haviwezi kudhibitiwa Na kitu chochote kile vitajitawala mwilini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena Pedo. Msisahau kulike, kucomment na kushare video hii ili tuweze kuwasaidia na wengine. Asanteni sana.